Kongamano la ugatuzi likifikia kikomo hii leo, Naibu Rais Rigathi Gachagua alifunga rasmi kongamano hilo akisisitiza kuwa serikali za kaunti ni lazima zifaulu, kwani hiyo ni ajenda moja ya serikali ya Kenya Kwanza.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon.
Naibu Rais akisema kuwa serikali kuu na serikali za kaunti zinapaswa kuwahudumia Wakenya wote kwa umoja, kwani Mkenya wa kawaida anahitaji huduma na wala sio siasa.
It is the position of President William Ruto that the bottom-up economic transformation agenda is synonymous with the devolution. Devolution and better are twin sisters, and they all aspire to achieve the same objective. That is why collaboration and partnership, despite the distinct nature of the mandates of the national and county governments, are key.
Kuhusu swala nzima la uchumi wa taifa, Naibu Rais alisema kuwa chini ya mwaka mmoja tangia waingie afisini, wamepiga hatua kubwa katika kuinua uchumi wa taifa, akisema kuwa hilo linadhihirishwa na ugawi wa fedha za kaunti uliofanywa bila kuchelewa.
In one year, the economy has shown signs of recovery to the extent that for the first time in 7 years, all county governments were given their money before the closure of the financial year on June 30th. All members of parliament and the respective constituency development funds in the 290 constituencies were given all the allocation before the closure of the financial year on June 30th.
Naibu Rais akiongeza kuwa serikali iko ange kukabiliana na ufisadi unaoshuhudiwa, akidai kuwa kuna viongozi waliokuwa wakiwashurutisha magavana kuwatafutia pesa za kufanya siasa.
Corruption is corruption in its very form. And this government will deal with the corruption in the national government, in the county governments, and in the country. We know that some people are very uncomfortable because previously governors have been twisted to give money obtained fraudulently and corruptly to fund political activities. With this new war on corruption in the county governments, it is no longer going to be possible to coerce governors from your coalition to give you money for politics.
Aidha, Naibu Rais aliwasihi makamishena wa kaunti kufanya kazi vyema na magavana wa kaunti, akisema kuwa maafisa wa polisi hawafai kuhusishwa na siasa, hapa akiongeza kuwa viongozi waliopokonywa ulinzi wakati wa maandamano watarejeshewa walinzi hao watakapothibitisha kuwa maandamano hayatarejea.
We must look for those officers from somewhere, and we start with those who are planning so that they can come and help us to beef up security. But if these demonstrations are over and there are no issues, you can just get your officers back and continue with the life. That's what we are saying. And from what I can see, I think it looks like it's over. So once we are sure it is over, you have your officers back and you carry on with your job.
Viongozi wakuu serikalini pamoja na baraza la magavana nchini wakiipongeza serikali kuu kwa kuunga mkono serikali za ugatuzi, wakisema kuwa wana imani kuwa serikali itailinda ugatuzi.
The 8th Devolution Conference, as intended, has provided us with an opportunity to commemorate the milestone in our 10-year devolution journey.
It is important to note that for the first time ever, resources were released to county governments on time in July during this financial year. It is our prayer that this good trend continues so that counties implement their budgets without delays and thus unlock their economic potential.
Kongamano hili iliziwezesha serikali za kaunti kuonyesha bidhaa zinazopatikana katika kaunti zao. Dennis Mwendwa, Undugu TV.